Yes, ndugu mdau, nimekuletea mzigo huu hapa, bonge la jengo hili hapa. Hili jengo liko Mbagala Zakhem, nyuma ya kanisa la Roma. Bonge la jengo hili hapa kama unavyoona. Jengo ziko mbili. Nyumba ya kwanza ina vyumba vinne, sitting room, dining, jiko, master public toilet. Mazingira yako safi kabisa, na nyumba ya pili ya nyuma ina chumba sebule, chumba ndio maana jumla vyumba vitatu. Bonge la jengo hili hapa, jengo kama unavyoliona liko vizuri sana. Hii nyumba iko Mbagala Zakhem, nyuma kanisa ya Roma, mtaa location kama unavyoona umenyooka sana. Hii nyumba ina hati miliki, mazingira safi kabisa. Bonge la jengo hili hapa kama unavyoliona liko vizuri sana. Ina frame tatu, moja, mbili, tatu. Hii nyumba ina frame tatu na nyumba kubwa ina vyumba vinne, sitting room, dining, jiko na uani kuna vyumba vitatu. Tunaingia ndani tufuatilie ndugu mdau. Bonge la jengo hili hapa, mtaa mkubwa sana. Hii nyumba iko Mbagala Zakhem, nyuma kanisa ya Roma. Tunaingia ndani tufuatilie. Yes, tunaingia ndani kama nilivyokuambia, bonge la jengo hili hapa. Hii nyumba inauzwa bei ya milioni 110 tu. Bonge la jengo ina hati miliki. Hii nyumba iko Mbagala Zakhem, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Ina frame tatu na nyumba kubwa ina vyumba vinne, sitting room, dining, jiko na uani kuna vyumba vitatu. Bonge la jengo hili hapa kama unavyoliona liko vizuri sana. Nyumba ni mzuri sana, nyumba imenyoka, nyumba kama unavyoiona iko bomba sana. Mzigo huu hapa mpya kabisa. Hii nyumba iko Mbagala Zakhem. Location kama unavyoona ndani ndio hivyo. Ina square mita 700. Nyumba safi kabisa kama unavyoona eh. Bonge la jengo hili hapa. Nyumba ina frame tatu. Nyumba kubwa ina vyumba vinne, sitting room, dining, jiko, master public toilet. Mazingira safi, eneo kubwa la kutosha, ina square mita 700. Mzigo huu hapa ina security fence, mazingira safi kabisa kwa bei ya milioni 110 ujiokotee mzigo huu hapa. Nyumba ni kali sana kama unavyoiona, nyumba ina eneo kubwa la kutosha. Kama nilivyokuambia, huku kuna vyumba vitatu vya kulala. Chumba chumba, sebule kati. Mzigo huo safi kabisa, hivyo sehemu ya kuoshea vyombo. Hii nyumba kubwa ina vyumba vinne, sitting room, dining, jiko, master public toilet. Eneo kubwa la kutosha kama unavyoliona, na uani ndio hivi, mazingira safi kabisa. Bonge la jengo hili hapa ndugu yangu. Ndugu mdau, unajiokotea mzigo huu hapa. Nyumba safi kabisa, nyumba ni kubwa. Nyumba kama unavyoiona, hii sehemu ya kuoshea vyombo. Tenki la maji hili hapa hili kama unavyoiona. Hizi hapa ni public za nje ziko bomba sana, eneo kubwa la kutosha. Kuna nyumba kubwa ina vyumba vinne, sitting room, dining, jiko, master public, na hii hapa ina vyumba vitatu vya kulala, chumba chumba, master kama unavyoona, mazingira safi kabisa. Naingia ndani tufuatilie ndugu mdau, hii sehemu ya kuoshea vyombo, bonge la jengo hili hapa. Yes, tumetoka hivi kama nilivyokuambia, tunaingia ndani sasa. Mlango wenyewe mzuri sana. Yes. Hii hapa ni sebule, feni, full kila kitu. Mazingira safi, nyumba moja kali sana. Hii nyumba iko Mbagala Zakhem. Nyuma ya kanisa Roma tu. Nyumba hii ni dining kama unavyoona, sehemu ya kunawia hivyo safi kabisa. Tumetoka sitting room kule, tumekuja hapa dining. Nyumba kali sana kama unavyoiona, iko vizuri, full mafeni, sebule kubwa ya kutosha, bonge la jengo hili hapa hili. Nyumba ni kali sana. Nyumba hii kubwa ina vyumba vinne, sitting room, dining, jiko, master public toilet, na mbele kuna frame tatu na nyuma kuna nyumba ina vyumba vitatu, na maana hizi nyumba ziko mbili. Kwa jumla nyumba ziko tatu, frame nyumba yenyewe ya kuishi na huku vyumba vitatu. Karibu sana ndugu mdau, iko Mbagala Zakhem kwa bei ya milioni 110 tu, unajokotea mzigo hapa.